Dialogue family mzima, na Mungu aweze kuwabariki. Niko na mambo mengi ya ulimi naweza nikawaeleza, but take care of your. Semeni nyuma yangu, Bwana Yesu. Wengine tu wananiangalia, we niangalie, mimi ndio niko na huzuni kubwa kwa sababu ya msichana wangu. Tukiwa na wenye familia hapa, tumeketi na wao tena, tumelia several times. Ukisikia nikisema mtu ukiongea hapa, tafadhali hawa watoto they are hurting. Na hawa sasa wanaelewa mambo, si watoto hivi. Take care of your tongue. Najua kuna watu wengi watakaoongea baada ya DP wetu. Take care of your tongue. Sema yeye nyuma yangu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nisaidie. Nisaidie kuangalia ulimi wangu na maneno ya kinywa changu. Kutoka hapo you are blessed. The power of life and death is not on your feet. The power of life and death is not in your brain. It's not here. Hallelujah. No, si, hatupingagi masomo maana tumetengenezewa na serikali mambo mengi. But the power of life and death is not in your, it's not here, in your education, in your brain. It's not in your intelligence. The power of life and death is not in whatever thing that you have, the wealth, the whatever thing that you have. The power of life and death is upon your tongue. I beseech you by the mercies of the Lord, take care of your tongue. Na nĩ ũgũikara mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre ũtarĩ wa kĩrĩro. Na kwa hivyo kwa mazishi hii, kama vile nilivyosema, sisi hatukuja celebration. Utatukosea ukituambia ni celebration. We are in a mourning ceremony. My daughter pale, Sky, anapenda sana mchezo. Wewe kutoka wakati uliingia hapa umeona akicheza? Nini hii itakufanya ucheke mpaka ile meno ya Gathandabuiro ionekane wakati watoto wanalia, wanaomboleza? Nini hiyo? Nini hiyo itafanya urukaruke na uonekane as if you are celebrating kama ulitaka Betty akufe? Wacheni kumix feelings hivi watu wa Mungu. Hii si puda, hii si mazishi ya puda. Kama tuna mourn, tuna mourn. Kucheka tutacheka kutoka kesho. Nawaeleza hivi kwa mamlaka ya mtumishi. Kuna uwezekano usiseme amen, lakini unielewe. Ukienda kwa ine, niliwaambia nilikuazika na watu, babangu mzazi amekufa. Wanakuja tunalia hapo, wanakuja kusema we are celebrating the death of Stephen Mwangi. Nikauliza ndani yangu, Jesus, our sole breadwinner amekufa and you are celebrating. Utaingia kwa nini yake? Utaingia kwa viatu zake kutuanza kutupea mkate? Nikasikia watu wanasema ni Mungu ameshukua. Nikauliza, how unjust is this God? Ameacha mamangu na watoto 10. Please, weigh your words. Take care of your feelings. Don't excite us, because we are not ready to be excited. We can see the life ya huyu mtu. Tunamuona baba watoto, tunamuona mke bwana ya unaona vile walivyo, ona wasimamizi wao. Na kila mtu tena aelewe ya kwamba the center, who is the center of interest? Mutikwaria? May God bless you so much once again. Kwa sababu ya kupata nafasi ile. I never thought, I even never dreamt that my daughter, tumekaa na yeye kwa nyumba na mke wangu Reverend Ann. I never thought that one day nitafanyia msichana huyu mazishi. Huyu msichana ni mtu mzuri. Hana, I know she's gone through fear na fake, lakini hajakufa kwa bitterness. Nilikaa naye kwa kitanda 1 hour.
Tukiongea na kifo huwa kimejifisha sana. 1 hour. Akaniambia ni kadamu tu ninawekwa bishop, taenda home. Na ukweli akaenda home. Only to realize that that same night amepelekwa hospitalini, 4 days she's gone. I never thought, I never dreamt even one day ya kwamba mshirika huyu amenisaidia. She's the one who introduced Sarah K kwa madhabahu ya church kwetu. She's the one who introduced Evelyn Wanjiru kwa madhabahu ya kanisa kwetu. She's the one who brought in Florence Andenyi na waimbaji wengine wengi. As a church, we are mourning as a church kwa sababu ametuacha huyu. Wakati nilikuwa nimeshindwa kiasi kununua shamba ya kujenga kanisa kule, alikuja akanipea half a million, 500,000. We are mourning a very close friend, mshirika. Kwa sababu ya heshima ya our deputy president, kabla niombe, nikubalie nimwalike mheshimiwa wa hapa. Kujeni nyote muibe wimbo mmoja. Waheshimiwa wote kujeni muibe wimbo mmoja, alafu nimwalike mtumishi wa Mungu. Kujeni wote, wale wa zamani na wale wa karibu, the former Wajackoyah, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja, goja, goja, kindly give me time. Wacha Jude Jomo, please come. CS rafiki yangu Kuria, oka wa mratha ukai mwine rwimbo rumwe. Kuna mwingine amebaki. Mwaina rwimbo, mkiiba ule wimbo nitawaachilia mketi chini, nitamkaribisha madhabahu. Situwapigie makofi jameni. To stretch pale tu. Jude Jomo, my friend. Kawajiko. Tulia, tulia, hapa hakuna showdown. Tuwekee wimbo tafadhali, kindly. Wa Muratha niwe wina rwimbo. Hey, microphone. Niwe wina rwimbo. Ndiraigua 11 hour, 11 hour. Magutwikirira 11 hour.
Si tuwapigie makofi sasa, tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri waheshimiwa wetu. Tunawapenda. God bless you. Nimeona wa Mombi pale, Betty, nimekuona. God bless you so much. God bless you, God bless you. Sabina, God bless you. Mungu awabariki sana kwa heshima ya mshirika wangu, msichana wangu na pia mwimbaji pamoja na waimbaji wote. Kindly, kwa heshima kubwa sasa, ili tuweze kumwashilia His Excellency Professor Kindiki Kithure, Deputy President wa taifa letu la Kenya. Naomba zote tusimame, tumulete kwa madhabahu akuje atuongeleshe. Makofi mazuri tunaposimama kwa miguu yako.